Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama wewe ni mpenzi na ni mpitaji pitaji wa mitandaoni huko, nadhani utakuwa unamjua huyu anamuita Tajiri Kinasa Msukuma. Nadhani utakuwa unamjua huyu Tajiri Kinasa Msukuma, mfanyabiashara wa nguo pale Kariakoo. Sasa huyu jamaa bwana ameweza kuona kile kitu ambacho kimeweza kutokea cha Zuchu kutupiwa mawe huko Mbeya. Unaona bwana, kutupiwa mawe huko Mbeya, watu wengi wameweza kulalamika kwamba bwana, watu wa Mbeya sio freshi kwa kitu ambacho amekifanya kwa Zuchu, lakini wengine wanasema Zuchu ni laana ya Aaliyah ndio inaomtesa kwa sababu aliiba bwana wa Aaliyah ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini kuna wengine ambao wanasema kwamba Zuchu kuonekana amempiga mtu yule na mic kule Mtwara, mashabiki waliona na sasa hivi wanalipiza. Lakini kuna wengine ambao wanasema Mbeya ndivyo walivyo. Unaona bwana, sio kwa Zuchu tu bali ni kwa watu wengi wanaoendaga huko Mbeya, basi waga vitu kama hivyo vina watokea sana. Sasa huyu Tajiri Kinasa Msukuma yeye bwana, baada ya kuona ile akadai kwamba Zuchu huyu ambaye amempiga sio shabiki wa kawaida. Huyo ni mtu ambaye amepangwa na amelipwa pesa nzuri tu na Tanasha Donna Oketch. Yaani Tanasha ndo kapanga hiyo kitu na Tanasha ndo muhusika, huyo ni mwakilishaji tu ambaye amelipwa pesa ndefu kwa kitu hicho ambacho ameenda kukifanya hapo. Unaona bwana, so Tajiri Kinasa Msukuma yeye anasema hivyo kwamba ni plani na chokochoko za Tanasha Donna Oketch. Ambapo hapa tu amekuja kucomment na kusema kwamba Tanasha ndio amewatuma watu, akaweka emoji ya kulia, wakalete fujo, wakaletee fujo ka Zuchu, wakaletee fujo ka Zuchu mama, akaweka emoji ya kulia kwamba bwana Tanasha ndo katuma watu wakalete au wakasababisha fujo kwa Zuchu. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini Tanasha, akaweka emoji ya kucheka kwa sababu kwamba jamani wewe kaka, akaweka emoji ya kucheka. Msukuma akaja, Kinasa Msukuma akaja akamjibu hapo kwa kumwambia kwamba hapana, mimi ni dada. Huyu akaja akasema kwamba na ile siku akampiga mtu na maiki ilikuwaje? Nani ambaye alituma mtu? Akaja akasema koba Tanasha wetu wewe. Akaja akasema we Kinasa Msukuma, hebu tulia huko. Watu wanamwambia Kinasa, hebu tulia bwana. Sio kila kitu ni Tanasha bwana, sio kila kitu ni Tanasha. Watu wanasema kama sio Tanasha Donna Oketch, hizo plani kuziplani yeye Tanasha Donna Oketch, basi hilo ni chozi la Aaliyah ambalo Zuchu linamtesa. Unaona bwana, haya mambo ni mazito sana. Zuchu huu mwaka nadhani hata usahau kwa sababu tuko mwishoni mwishoni, lakini vitu ambavyo anavipitia sio vya nchi hii aisee. Anapitia vitu vizito sana kulinganisha na umri wake. Anapitia vitu vizito ambavyo haviendani na umri wake. Tanasha ndo hivyo, pole bwana. Kama kweli vinamuumiza, pole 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 yake. Comment za watu wengine ni nyingi. Huyu hapa tu akaja akasema, ui jamani, sio vizuri, kwa nini lakini mpo hivyo? Kwa nini jamani watu wanamrushia mawe? Huyu akaja akasema kwamba unajua hii Tanzania sio kawaida yetu kabisa. Wiki iliyopita kama sikosei, Zuchu huyu huyu alikwepa chupa ya plastiki stejini, leo jiwe. This is big no. Hii tolewe onyo kali, sio fair kabisa. Why umrushia mtu jiwe? Yakaja akasema kabisa, yani kwa sababu kwamba yeye alimrushia shabiki Mike, nadhani mashabiki wanalipizia kile ambacho alikifanya, alikosea yeye na hii itasumbua sana. I feel sorry for her. Yakaja akasema lini hiyo? Mbona kama unaongea uongo na pumba? Yakaja akasema fuatilia vizuri Wasafi Festival, kuna mmoja alirushiwa kopo tupu la maji akakwepa, ila haikutembea sana, ni juzi juzi tu, na nyingine ndo hivyo, Zuchu akampiga shabiki na mic.
Yakaja akasema alimpiga shabiki na maiki na ngwanda Mtwara, itakuwa shabiki wa Mbeya wanalipiza. Yakaja akasema kwani watu wa Mbeya jamani ni kabila gani? Yakaja akasema ni Wanyakyusa, Wanyakyusa hatupendi dharau. Yakaja akasema alidharau vipi yani? Yakaja akasema pia kwamba watu hawampendi jamani, maana dada na kiherehere kama nini na hizo chapati zake. Kwamba watu hawampendi dada na kiherehere. Kwa sababu kwamba kiherehere gani? Zuchu anayo. Kwa hiyo awache kazi na ya usanii sio vizuri lakini. Yakaja akasema tuliza komo wewe, kama unaweza kuimba kaimbe. Kwa sababu kwamba wewe acha roho mbaya. Unapata faida gani ukimchukia mtoto wa mwenzio? Fikiria mtoto wako kwenye angekuwa anafanyiwa hivyo. Then ujibu kitu sio poa ise. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapo alishajipanga mwenyewe kuimba chapati zake, anakutana na kisanga. Akaja akasema akapewa andazi la juzi. Akaja akasema chapati imekutana na andazi. Kwa sababu kwamba du, mambo ya Mbeya haya. Akaja akasema kwamba kosa lake ni kurushia shabiki maiki kwenye show fulani hivi, sikumbuki vizuri alikuwa wapi. Sasa mashabiki nao wanaona vitu kama hivyo, kwa hiyo mwacheni avuna alichokipanda. Huyu akaja akasema ilikuwa ni Mtwara. Huyu akaja akasema asante kwa kunikumbusha, kunisaidia. Kwa sababu kwamba yani Cardi B angekula naye sahani moja huyo shabiki. Watu wanazingua bwana. Phew. Anasema kwamba muumize mtu kwa chuki zako binafsi za kipuuzi tu, piga mawe ndugu zako huko. Sijapenda kwa kweli alichofanya. Huyu akaja akasema yeye alivyompiga mtu na maiki mmesahau. Huyu akaja akasema kwamba si alimuanza lakini. Huyu akaja akasema wapunguze nyodo za kijinga watatolewa macho. Kwa sababu kwamba acha chuki, kama wana nyodo zinakuhusu nini? Ukimpiga jiwe ndo unaonesha udhaifu na sisi ndo tunazidi kumpenda zaidi.